Kimya akasema maneno haya, ninajua wakati wa kushiba na wakati wa kudhihirikiwa, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4 mstari wa 13. Asante Mbweni, umeumbika. Methali 31 pale chini inatamka maneno mazito kwa kina mama wote. Uzuri wa mwanamke ni ubatili. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ana usimwache Mungu. Mungu ndo jawabu la mambo yote. Mungu ndo jawabu ya biashara zako. Mungu ndo jawabu ya kazi zako. Mungu ndo jawabu la kila kitu. Ana leo kina mama wamejaa mahali hapa na wageni waliko sio kuwepo mahali hapa, bado wanavuta tetesi kwamba waweze kumuonaona mume wako mtarajiwa, na watakapomuona watatamka maneno haya: angalia bonge la kitchen party, angalia kimwanaume chenyewe. Ndio maana ukupewa wewe akapewa yeye. Mimi nakushangaa wewe unayefuatafuata waume za watu. Oh, angalia kimume chake kidogo, kimume chake kilevi, ndio maana ukupewa wewe. Cheusi cha kwangu, ndio maana ukupewa wewe. Mbona una haraka? Kina mama shangilia kwa makofi na vigelegele.
Sema we, sema wewe, sema we, sema wewe, sema we, sema, hata kama ningekuwa mimi ningesema.
Mume wa kwako ana nenda kamheshimu mume wako, hata mlevi. Ndio maana nikapewa mlevi, najua masaa ya kumfungulia. Hanitunzi wa kwako, ndio maana nikapewa mimi. Hata kama hanitunzi, najipiga pamba mwenyewe. Huwezi kujua mapenzi yetu inakuhusu nini. Oh, mume wake ana chogo wa kwako, kimume kifupi kina miguu mifupi cha kwako inahusu? Eti anilipia ada, nikilipa mwenyewe si inatosha? Unafuatafuata nini maisha ya watu? Mbona umekuwa kizabina zabina wa kugonga gonga milango? Unajua mpaka kona za milango ya watu vipi? Ana ngoja nikwambie kitu kimoja. Lazima utambue majira na wakati. Vitu hivi vyote unavyoviona mwanamke anakuwa anavifanya. Ukiona nyumba nzuri una sababu ya kumfuata shemeji, sio shemeji shemeji. Mfuate mwanamke mwenzio. Nyumba inaposimama ujue mama yupo. Shamba linaposimama ujue mama yupo. Magari yanaposimama ujue mama yupo. Watoto wanaposoma ujue mama yupo. Mama ni kila kitu. Mfuate mwanamke mwenzio. Mume wa mtu vipi? Shemeji nipe lifti, nani akupe lifti? Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie. Mwanaume wa mtu, mwanamke watu kajikaza, kafuga kuku, katoka kazini apumziki. Kasema mme wangu, hebu shika gari hili. Basi wewe kila wakati uko njiani lazima ulipande tu kwenda kazini au kanisani. Vipi? Unatuchanganya sisi. Wewe unafikiri mchezo? Na baadhi ya kina mama wananihuzunisha. Mwangalia anavyolinga na kile kigari, mwangalia anavyolinga, kajenga mme wangu, acha niendeshe. Kina mama mpo? Hata kama kitu gani kinakukwaza, ni mume wangu kanipa vipi? Wewe jitahidi. Tena wanawake walioolewa ambao wanapendwa sana, yani sura zao ziko za kawaida. Sasa waulize, mbona sura yako ya kawaida afu mume wako anakupenda kweli kweli? Atakupa siri ya ndani ya maisha yake. Ana ngoja nikwambie kitu cha kwanza. Vitu vingi ambavyo navipenda ambavyo kina mama vinawashinda kabisa siku zote za maisha yao. Kitu cha kwanza, macho. Ana utaona vitu vingi, jifanye hujaona. Kitu cha pili, masikio. Utaambiwa mume wako yuko sehemu fulani anakunywa au yuko na mwanamke fulani, mwambie hapana, alipitia pale kwa muda, wala mimi sina utaratibu wa kumfuata, niko hapa natulia. Jifanye hujasikia. Jambo la tatu, mdomo. Wenzako wanasutwa mara tatu kwa siku mpaka ya kwenda kulalia na mumeo. Anajifanye bubu, huwezi kuongea, nyamaza kimya. Na utakapokwenda kwa wakwe zako wana mambo mengi, wataenda kukuuliza uko kwa Wachaga umeacha nini, watakuuliza uliza habari za kwenu. Sasa utaanza kueleza mama mlezi yuko hivi, kaka yangu yuko hivi. Usiseme habari za kwenu. Siku ukikosea atakwambia ndio maana uko kama mama yako mlezi. Unataka ututukanishe, inahusu? Kwa nini usimulie habari za kwenu mama? Wakikuuliza habari za kwako mwambie kwangu kwetu kuko poa, mama yangu yuko vizuri, baba yangu yuko vizuri, nipe nyie habari za kwenu, nataka nijifunze hapa. Unaeleza habari za nyumbani kwako, inahusu? Wakina mama wengi wametukanwa kwa ajili ya habari za nyumbani kwao. Baba yangu mlevi, uliambiwa ukaeleze baba yako mlevi, mapenzi yanakushinda, unaeleza habari za watu. Usiende kueleza habari za nyumbani kwenu. Vile vile nenda kajishushe. Mwanamke ameambiwa kushuka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso, enyi wanawake watiini waume zenu. Kolosai 3 ukishuka chini inasema wanaume wawatii wake zao. Lakini ukishuka tena inasema nyinyi kiwazazi msipende kuwachokoza watoto wenu. Wazazi wengine wanaongea kama kina mama wanaongea mpaka watoto wao wanatandika makofi, utapigwa. Ukiwa mkorofi utadundwa. Hana dhambi, unaongea sana.
Wako. Wengine wanasema habari za watoto wao. Nani anataka habari zako bwana? Sisi tuzitaki mwaka huu bwana, hapa kazi tu. Umejaza habari zako kwenye kompyuta na laptop. Yaani ukifika tu kazini hata hujasalimia unaweza kuelezea habari za kwenu. Mwanangu leo hivi, mume wangu leo hivi. Hatutaki. Wewe mume wako hajatoka nyumbani au hajarudi nyumbani siku moja. Mwenzio hajarudi mwezi kanyamaza. Mbona unatuletea zogo wewe? Habari za nyumbani kwako hatuzitaki. Jambo linalofuata, Ana, nenda kawe mwanamke mjasiriamali. Wanawake hao wamejijaza pesa mfukoni. Kitu cha kwanza, mwanamke hafi kwa kazi. Fanya kazi kwa bidii. Umekaa tu kibarazani, kazi ya kuhesabu watu wanaopita. Mwangalie viguu vyake. Viguu vyako wewe una hela. Niseme nisiseme? Yaani mwenzio viguu lazima vitangana lotion ya shilingi 20,000, 30, 40. Viguu vyako wewe na ziwa lako kwenye goti, unakaa kwenye kibaraza. Unapita unahesabu waliopita. Na tena mwanamke asiyekuwa na kazi kwa siku anaongea maneno 3,500. Unaongea sana mpaka mdomo unachacha unaongea. Lakini mwanamke ambaye anajua kabisa kwamba kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10 kiko kwake, anakimbia kama merikebu ya biashara. Merikebu ya biashara inachomoka, anaamka mapema, anaangalia kuku, anaangalia watoto, kitanda kimekaaje, watoto wamekwenda shule, nimenunua nguo gani, nimefanya hiki, nyumba lazima iende vizuri.
Sema we, sema wewe, sema we, sema wewe, sema we, sema, hata kama ningekuwa mimi ningesema.
Matoto yako hayaeleweki, kitanda utandiki. Umekuwa Tanganyika matembezi. Unakwenda kula kwa jirani kila siku, utakula sumu. Unaomba mpaka matembele ya 200 na kati unashindwa kujichumia toka kutoka kazini ujipikie ule. Una eneo kubwa nyumbani, kwani usilime hata bustani ndogo? Una vitu mbalimbali na wananuzi sana baadhi ya kina mama. Yaani kila kitu wao dada. Eti ukiangalia nini una degree, degree itakwenda na maji. Mwanaume angalie degree. Na ndio maana kitabu cha Mithali 31 kikuangalia, una PhD, una masters, una degree haijaangalia. Atakwenda kwa darasa la 7 na hata muhendo. Yaani imeuliza tu mke mwema ni nani? Ilisema ina PhD. Eti unatembea namna hii, PhD utakwenda nayo. Utakosa mapenzi, utakaa peke yako. Mapenzi hayana formula. Kuna jozi milioni 2 za ndoa, kila ndoa iko ya aina yake. Sasa unafanya masiara eti mimi msomi, msomi wapi? Nani kakwambia mapenzi na usomi yanahusiana? Hata mama wa nyumbani ambaye hajasoma chochote naye pia ana degree. Wewe unafikiri kumhudumia mume na watoto ni kazi ndogo? Ile si degree ndogo au masters ndogo ile. Kina mama mpo? Jishangilieni kwa makofi na vigelegele.
Sema we, sema wewe, sema we, sema wewe, sema we, sema, hata kama ningekuwa mimi ningesema.
Jifunze kutoka kwa wenzio. Ana.